Eliud, wewe una mashabiki wengi sana. Wewe huoni nafasi inaweza kuwa inagawa mashabiki zako?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu umeingia upande mmoja
Yaani upande mmoja kwa maana ipi?
wa chama.
Sisi tupo hapa kama wasanii. Kwa hiyo kama tumeitwa kama wasanii na hiki ndio chama tawala, si ndio? Sisi hatuna chama. Yaani sisi tunachoangalia ni mama anafanya vitu gani, kama vinatusaidia sisi. Si ndio maana umeona tuko wengi hapa, si umenielewa vizuri? Sidhani kama hapa hata mashabiki labda, kwani tunafanya nini cha ajabu? Tunasherehekea mambo ambayo mama amefanya kama Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya sanaa pia, unaona wasanii ambavyo tumekumbukwa kwenye vitu vingi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimefanya sisi tuje na tuendelee kufurahia. Kwa hata atakapopatikana huyo kiongozi mwingine, sisi kwetu ni furaha. Yaani tunaona kuna vitu vinafanyika na vinaleta matunda, tuna celebrate hicho.
Kwa maana hiyo.
Serikali inagundua kuna watu fulani wanafanya kitu fulani kizuri, kwa hiyo wanaalikwa. Na ndio maana sio lazima unapewa mwaliko, unaalikwa. Kwa kama unaona uko busy huwezi kuja, kuna wengine hawapo, kwamba ni wachekeshaji wote wanakuja, lakini mwaliko ulitoka, wachekeshaji karibuni, mtu yoyote tunaweza.
Sukari, ushawahi kufikiria labda kuwania nafasi yoyote ya uongozi?
Hapana, uongozi hapana. Maana mimi mwenyewe bado hapa nahitaji kuongozwa. Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe nahitaji kuongozwa bado nahitaji. Kwa hiyo kama utafika wakati na nafikiri na mimi kuna watu naweza kuwaongoza, basi nitawaongoza.